Mjadala wetu labda nirudi kwa Hasani. Kukumbatiwa kwa Kiswahili na mataifa ya nje sasa hivi na jamii ya kimataifa, kuna hatari ya wenye lugha ya Kiswahili kuachwa nyuma labda?
Na hiyo hatari itakuwa hatari nzuri, itawaamsha watu kutoka usingizini.
Naam.
Manake anatoka Uchina, Mchina anakisoma Kiswahili kisha aje akufunze.
Anakuja kutufunza.
Itakuwa hatari nzuri, itawaamsha watu usingizini.
Naam.
Kama alivyokuwa anataja Khalid, umeona wanakuja watu kutoka mataifa mbalimbali na wao si kwamba wanakuja tu kukisoma Kiswahili na kukifanyia utafiti, wanajua ni ajira. Na huwa inanifurahi sana nikizungumza, nilikuwa nazungumza juzi na Daktari Babusa muda mfupi alipotoka Marekani, anaambia kwamba ukienda kwa mfano chuo cha Kenyatta sasa hivi, chuo kikuu cha Nairobi, Profesa Iribe alikuwa ananiambia juzi kuna mpaka idara ile ya Wachina ambao wamekuja kusoma Kiswahili.
Kiswahili.
Sasa hii inakuonesha nini? Miaka kama 6-7 ijayo tusipojitahidi, amini usiamini, mwanao atakuwa anafunzwa na Mwamerika Kiswahili, mwanao atakuwa anafunzwa na Mjapan Kiswahili.
Naam.
Kwa nini? Hiyo itakuwa inatuonesha nini?
Aibu hiyo.
Tumezembea.
Kabisa.
Sasa ni juu yetu tujitahidi, tujifunge kibwebwe. Idhaa za kimataifa ukienda kama Japan kule tuseme, wana Kiswahili, Kiingereza na pia Kijapan. Cha kushangaza ni kwamba Mjapan anakitangaza Kijapan, tena Mjapan anakitangaza Kiswahili.
Kiswahili.
Na sisi tupo. Kwa hiyo itatuamsha usingizini.
Naam, Mwalimu Buki.
Ni kweli vile nikiongezea pale ni kwamba kweli vile alivyosema kwamba sisi unajua sasa tunajionea kwamba hii ni lugha yetu ambayo sisi ni wasisi wa lugha ya Kiswahili kutoka Afrika Mashariki na Kati.
Naam.
Kwa hivyo pale tutakuwa na ile ari ya kupata kwamba wale wazungu wasije kule kutoka nje wakajua Kiswahili kushinda sisi.
Kutupiku.
Kwa hivyo tutatia bidii na ari ili kuweza kujua Kiswahili, kwamba lazima nijitie kwamba mimi ndimi naweza kuzungumza Kiswahili zaidi kuliko yule mzungu ambaye anaonekana na ngozi yake ile ambayo ni nyeupe.
Naam.
Kwa hivyo tutatia ari zaidi. Kwa hivyo huenda lugha ikaweza kupanuka, lugha ya Kiswahili ikapanuka kwa mapana marefu katika Afrika, hasa katika Afrika Mashariki.
Naam, ni kweli huenda hatua hiyo ikatuadabisha sisi kama wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili.
Ni kweli.
Na taifa la